Mgunda, mfumo ambao huwa unamlipa ni 4-2-3-1, ndio mfumo the best ambaye huwa unamlipa, na ni mfumo huu wanatumia makocha ambao ni nguli duniani kama vile unavyosikia Pep Guardiola mwenyewe wa Man City. Ni mfumo ambao umewalipa wengi, ni mfumo ambao ametumia Sir Alex Ferguson kuleta makombe mengi sana pale Uingereza katika timu yake Manchester United. Unaona leo ambavyo wale viungo wawili ndio kwa nikipiga kelele, uwepo wa Mzamiru Yassin baada ya kutumikia kadi tatu za njano, leo umemlipa huyo.
Ndio, lakini Mtibwa tunaona wamepewa pia na kadi nyekundu.
Yeah, of course funza kusimamia sheria 17 za mpira. Lakini pia leo pamoja na kupewa na uzuri wa kula refa tulikuwa naye, lakini pia alikuwa na mapungufu yake. Tumekosa penalti mbili za wazi ametunyima. Beki ya Msiba ameshika pale kwa mkono wa kushoto, tumenyima penalti. Lakini Mzamiru Yassin kageni mpira, kaingia katikati, kapiga chenga, kabaki peke yake, kafanywa madhambi, kashindwa kupewa penalti. Kwa sababu refa huenda alikuwa mbali. Siwezi kumhukumu kwa hilo, lakini to be honest, kacheza vizuri, amekuwa fair kwa pande zote mbili, ingawa overall performance ya referee ilikuwa poor kwa sababu amenyima penalti mbili za wazi. What if ningefunga zile penalti mbili leo nilikuwa na goli 7. Augustine Okrah, Augustine Okrah, Augustine Okrah, Augustine Okrah, the wonderful magician, magician, magical, mchezaji pekee ambaye mpaka dakika hii ana uhakika kucheza kombe la dunia Afrika.
Tano hazikutoshi. Tano hazikutoshi.
Kwa upande huu wa CECAFA anaitwa Augustine Okrah.
Na anatokea kwenu.
Kwanza ukimtaja uwe na adabu zote na heshima, maana mchezo wa Augustine Okrah alikumbusha miaka hiyo kulikuwa kuna mtoto Arjen Robben Babu. Watu wengi, vijana wengi hawajamuona kipindi hiko, kuna ubora wake. Anacheza Bayern Munich, kushoto yupo Arjen Robben Babu, kulia yupo Franck Ribery. Ilikuwa hatari sana. Leo ukimwangalia Pape Ousmane Sakho, performance yake, alikuwa na performance zaidi ya 100%. Ametoa kila kitu ambacho sisi tulikuwa tunataka atoke. Alikuwa anagusa, anaachia, alikuwa na mikimbio kama achita, hakuchoka. Alikuwa na uwezo wa kufunga leo zaidi ya tatu. Goli alilofunga la pili ni goli ambalo maforward wengi duniani wanafunga kama Haaland. What a goal. Goli alilofunga leo, goli alilofunga leo August nani Pape Ousmane Sakho ni kama goli ambao maforward wote wakubwa duniani wanafunga kama vile Haaland.
Haaland wa Man City huyu.
Goli ambalo katika mazingira magumu kama yale mtu ascore.
General Moses Phiri, hujamzungumzia Moses Phiri kabisa.
What a goal. Utamu wa ushindi wa leo usijekamilika kama kungekuwa hayupo mtu anaitwa Moses Phiri. Sisi tunamuita Jenerali Fimbo ya Musa. Umeona Guardiola Mnene, huyu ndio profesa. Sasa mimi nampa profesa jina Guardiola Mnene. Kuanzia leo ni Profesa Pep Guardiola Jumba Ramadhani Mnene. Leo ni profesa, hao wengine ni maprofesa wa mchongo. Huyu ndio profesa, mpira unaonekana uwanjani. Mpira umetembea.
Tembea. Shukrani sana.
Tayari kumeanza kuwa na maswali kwamba ushindi wenu ni mpaka watu wapunguzwe punguzo sana uwanjani. Unalizungumziaje?
Ah, sio kweli, sio kweli. Leo hata wangekuwa Mtibwa angecheza 22, sisi 11, tulikuwa tunawamudu vizuri. Kuanzia engo ya beki umeona kutoka kurejea kwa Shomari Kapombe baada ya kutoka majeraha kwa muda mrefu. Unaona amegain momentum, ndio uzuri wa kupata mchezaji ambaye ana uzoefu, mwenye experience, mwenye exposure wanaita wazungu. Amerudi kwenye kikosi lakini amegain momentum. Wing back alikuwa anatoa pasi, anaanzisha mashambulizi, anakwenda anapiga cross, anatengeneza shambulio la goli, anarudi kukaba, anakuja anamwaga maji, anakuja kuclear.
Anamwaga maji.
Is a wonderful nani kama nani Shomari Kapombe.
Esther. Baba Esther.
Show me the way, show me the way, show me the way.
Esther. Baba Esther.
He's a genius. So wonders.
Baba Esther.
Amefanya kila kitu ambacho beki anatakiwa kufanya kama vile Cafu.
Baba Esther huyo.
Unajua miaka hiyo kombe la dunia tulikuwa mtoto Cafu. Kuna watu kama wakina Edmir, wakina Marcelo. Marcelo ndo aina ya mchezaji kama Shomari Kapombe. Anatupa kila kitu.
Show me the way.
Shomari Kapombe unaweza ukalipia kiingilio ukaenda kuona anafanya mazoezi. Unaweza ukalipia nauli ukaenda kumuona akiwa nyolewa nywele.
Wewe. Show me the way. Baba Esther.
Show me the way. Unaweza ukalipia kiingilio ukamuona akienda kufanya shopping Kariakoo. Huyo ndo Shomari Kapombe. Anatoa kila kitu. Ukiangalia Juma Mgunda amewin, unajua Juma Mgunda ni yani unajua Mwenyezi Mungu anaweza kaumba vitu vingi vya ajabu, lakini ajabu la nane duniani kihistoria kuna maajabu kuu saba, lakini ajabu la nane tulionao kwa sasa hivi ni kuwa na kocha kama Juma Mgunda. Hilo ni ajabu la nane. Si unaona vizuri?
Hatujamaliza. Lete Mgunda.
Hatari. Angalia pea ya Enoki Inonga na Joash Onyango ambavyo inalipa. Inalipa. So far ndio timu pekee nakupa hii sasa. Sisi Simba sasa hivi ndio timu pekee ambayo ina defensive area bora kuliko defensive area yoyote ile kwenye nchi hii, kwa sababu imeruhusu magoli machache so far.
Haina magoli ya makando kando. Haina magoli ya makando.
Hakuna defensive area kama sisi. Lakini mpaka dakika hii ndio timu pekee yenye three double strikers, tunasema ni two double strikers wenye magoli mengi kuliko watu wote katika ligi hii.
Haina magoli ya makando kando.
Moses Phiri peke yake so far ana goli 5.